Hii movie yetu ya leo inaitwa Heartbreak and Diamond. Mimi naitwa Lucy K, hapa ni Story Time 360. Make sure umesubscribe kama ni mara yako kwanza kujiunga na sisi ili uwe mwanafamilia rasmi wa chaneli yetu. Sasa tunaanza movie yetu kama hivi. Kulikuwa kuna hii couple kwenye supermarket hii. Huyu mwanaume anaitwa Tekena na huyu dada anaitwa Mona. Walikuwa wanafanya shopping hapo kama unavyoona. Ni couple ambayo inaonekana na furaha sana. Sasa Mona bwana akasema kuna kitu anaenda kuangalia kwenye shelf nyingine kule. Huyu jamaa wetu akamuona mdada hapo kwenye supermarket. Akawa amesogelea, amemfuata hapo, akasema vipi unaitwa nani mrembo? Akasema mimi naitwa Sara. Akasema wow, mimi naitwa Tekena na unaonekana ni mrembo sana. Vipi unaweza kunipatia namba yako? Basi wakati huu unaambia Mona alikuwa anamtafuta nani? Anamtafuta Tekena. Sasa Tekena anaandikiwa namba na huyu dada huku. Ghafla Mona akawa ametokea. Akasema unafanya nini hapo? Unafanya nini Tekena? Anamjua vizuri mpenzi wake akionaga bebes. Anasema no, sikiliza. Huyu anaitwa Sara, nimesoma naye mimi chuo. Akasema umesoma naye chuo? Unadhani mimi sikufahamu? Wewe dada unajifanya unamjua huyu kaka? Naomba uweze kuondoka sasa hivi kabla sijakuamshia hapa. Umeona? So akawa amemwambia hapo Tekena kwamba hivi wewe una tabia gani? Jamaa akasema sikiliza mpenzi wangu nisamee, ni shetani pepo. Akasema Tekena una shida wewe. Akawa amechukia na akawa ametoka zake nje. Basi nje wakaanza kurumbana tena. Anasema kwa hiyo ulitaka hapa hapa unicheat, yani hapa hapa unisaliti, umeomba namba kwa mwanamke mwingine mimi nikiwepo sehemu ya karibu. Jamaa akasema sikiliza mpenzi wangu nisamee, ni shetani kama nilivyosema. Mimi unajua sio tabia zangu kabisa hizi hapa. Mona akawa amekasirika sana, akasema hataki hata kupanda kwenye gari ya mshikaji, akawa ameenda nyumbani nani na taxi. Jamaa akawa amerejea nyumbani hivyo hivyo. Sasa amefika nyumbani kwa Mona leo kwa sababu uwaga wakai pamoja, akabidi amletee zawadi ya maua kumwomba msamaha Mona. Akasema baby nisamee, nilikwambia nilipitiwa, yule ni shetani, unafahamu mimi nakupenda wewe, ndo mwanamke pekee ambaye nataka kuwa nawe kwenye maisha yangu. Basi akawa anambembeleza sana hapo. Mona anasema kwamba sijui uko vipi, yani wewe ni mwanaume ambaye uridhiki kabisa na mpenzi wako mmoja. Kwani mimi kitu gani ambacho sina ambacho unataka kwa mwanamke mwingine? Basi jamaa ameomba msamaha sana hapo. Basi akawa ameanza kuchekelea, akawa amempatia ile ua na mambo yakawa yameisha. Sasa leo huku yuko na rafiki yake anaitwa Rich, akawa anasema da mwanangu, yani leo nitaka niumbuke, yani leo da nilikuwa na bambo hivi hivi, yani muona bwana, yani alikuwa ni anataka niache leo kwa sababu ya hichi demo ambacho nimekutana nacho supermarket. Jamaa akawa anasema hivi wewe ni mara ngapi utaweza kusimama kwenye msimamo wako, kwa sababu yule ni mwanamke ambaye ana kila kitu. Kwa nini unataka uchepuke? Kwa nini unataka kufanya mambo mengine ambayo ni ya kipuuzi? Basi jamaa anasema wewe unafahamu tena mwanaume aliziki mzee. Hivi unadhani kuna wanawake, fikiria wanawake wangapi ambao nimekuwa nao ambao ni matajiri, wengine ni warembo, wengine wana makalio. Unadhani wangapi ambao nimekuwa nao na sirizikagi? Mwanaume ni mwanaume tu, umeona? So jamaa akasema kwa unajisifia upuuzi, inabidi utulie na Mona. Mona ni mwanamke ambaye ana kila kitu ambacho mwanamke anatakiwa awe nacho. Jamaa akasema naelewa, lakini ndio hivyo, siwezi nikakuahidi, yani lazima mimi pembeni lazima nionje vya pembeni. Huwezi ukawa unakula pishi moja tu, umeona? So huyu jamaa unaona kabisa tabia yake ni umalaya kabisa. Sasa Mona mwenyewe ndio huyo hapa. Mona bwana yeye ni fundi, ni designer na anashona cherehani kama unavyoona hapo. Umeona? Sasa alikuwa anasikiliza kipindi cha redio ambacho kuna huyu dada anaitwa Kayla huaga anatangaza, ni kipindi cha mapenzi. So Kayla anasema kwamba hivi jamani, nataka leo tupige story kuhusiana na story za mapenzi. Mmekutanaje na mtu wako wa kwanza? Kitu gani ambacho ulikipenda kutokea kwake? Na vitu kama hivyo hapo. So Mona alikuwa anasikiliza hichi kipindi na anapenda sana kukisikiliza. Sasa ghafla kama amepigiwa simu hapo, kuna huyu mteja ambaye alikuwa amempigia simu na akasema vipi wewe ndo Mona? Akasema ndio ndo mimi. Akasema okay, mimi naitwa Amino, ni mtu ambaye nimeona page yako mitandaoni na nimeona unashona vizuri sana. So kuna hii nguo yangu nitaka unishonee, naweza nikakutumia picha? Akasema haina shida, unaweza kufanya hivyo. Basi akaendelea kusikiliza kipindi hapo na alikuwa amepata oda mpya. Sasa alivyorejea nyumbani leo ameenda kwa Tekena. Sasa Tekena anamwambia baby, huyu ni mwanamke pekee sana, angalia unajituma, ni mrembo, mzuri, kila kitu unanifanyia, yani najivunia sana kuwa na wewe. Imagine anamsifia mpenzi wake, lakini tunafahamu tabia yake ni ya kipuuzi. Na kweli ukimwangalia Mona alikuwa anajituma sana, anafanya kazi mwenyewe, anapendeza, ni mrembo, umeona. So jamaa yetu anampa sifa hapa, lakini upande wa pili nafahamu ni umalaya umemjaa. Sasa Mona anasema usijali, ngoja nikafue hizi nguo kwanza, umeona. Sasa jamaa yetu akawa amepokea simu kwa demu mwingine hapo. Huyo demu bwana anaitwa Susan na anamwambia kwamba vipi wewe, si uliniambia unakuja? Jamaa akasema sikiliza, nakuja. Mimi nishasema nakuja, kwa hiyo wewe niamini tu. Ikabidi jamaa atengeneze excuse nyingine kwa ajili ya kumkimbia nani, Mona aende kwa mwanamke mwingine. So leo anamkuta Mona anapika hapa, anamwambia babe, nitaka nikwambie kitu kimoja, nitaka nikwambie jana sema nisahau. Mona akasema kitu gani tena? Akasema unajua na safari ya kwenda Abuja. Akasema Abuja kwa nini? Akasema yeah, ile contract ambayo nilikuwa naifuatilia imetiki bwana, nataka nikasaini tuanze kuingiza pesa. Basi Mona akasema wao, nafurahi sana mpenzi wangu, hongera. Akawa amemkumbatia. Kumbe jamaa anamdanganya tu, akawa amemwambia mpaka safari njema, umeona. So huku upande wa pili unaambiwa Mona akawa anaongea na Msaidizi wake kuhusiana na ile nguo ambayo alimtengenezea yule jamaa alimpigia simu. Sasa yule msaidizi anasema akupeleka ile nguo, umeona, na akasema unajua kabisa huu ndo wakati ambao alikuwa anahitaji. Yaani umeshanipa kazi nyingine, inabidi nimpelekee hii nguo yeye mwenyewe, umeona. So ikabidi Mona achukue jukumu la kuweza kupeleka nguo ambayo jamaa alikuwa ameioda pale na ilikuwa ishamalizwa, lakini mfanyakazi wake hakuweza kuiwasilisha kwa mshikaji. So ikabidi apewe address na akaja kwa huyu mshikaji. Amegonga geti hapo, jamaa yetu ametoka. Huyu ndo Amino bwana. Akasema wewe ndo fundi? Akasema ndio, ndo mimi, nimekuja na mzigo wako huu hapa. Akasema wow, okay, ngoja niuone. Akaufungua pale akaona ni suti yake moja kali sana. Akasema okay, nipatie akaunti yako. Akawa amemtajia akaunti pale na Mona akapokea muamala ambao ulikuwa umezidi pesa ambayo alikuwa amecharge kwa ajili ya ile suti. Akasema mbona lakini bosi ni pesa nyingi? Akasema wow, nimekuongezea katipu hapo. Akasema wow, nashukuru sana kwa tipu. Akasema usijali na nimependa kazi yako, nadhani nitakutafuta sana tufanye kazi nyingi. Akasema sawa, nashukuru kwa heri. Akawa amemwaga. Basi unaambia Mona alivyokuwa kwenye gari anarejea nyumbani bwana, si akamuona Tekena anaingia kwenye nyumba moja. Akawa ameshangaa, jamani, yule si Tekena yule, umeona? Umeona, yani akawa amemuona mwanamke anaingia kwenye nyumba ya Tekena na Tekena. Akasema inawezekanaje na huyo alisema yuko Abuja? Basi akawa amemwambia taxi kwamba rudi nyuma kidogo afu nisimamishe hapo. Akawa amesimama, akawa amemfuata Tekena kwenye nyumba yake pale anapoishi. Akawa ameingia hapa amkuta huyu mwanamke, akasema wewe ni nani? Huyu mwanamke naye anamuuliza wewe ni nani kwani? Akasema hujui. Akasema wewe ni nani? Tekena ametokea akasema baby. Akasema baby, baby unataka kuniambia huyu mwanamke ni nani? Hem nieleze. Na wewe si utakiwa uwe Abuja sasa hivi, unafanya nini hapa? Jamaa akasema unajua huyu ni mpenzi wa Richi, amekuja hapa, alikuwa amekuja kunisalimia. Akasema amekuja kusalimia, amevaa nguo yako, amekuja kusalimia. Akasema no, alikuja na nguo yake imeloa ndio maana nikampatia nguo. Akasema unadhani sijakuona ukiwa unaingia na huyu mwanamke? Hivi una akili vizuri Tekena? Kwa ulikuwa unanichiti mpaka hapa, si ndio? Umeona, so Tekena amejaribu kujitetea lakini Mona akawa amechukia na akawa ameondoka. Unaambiwa kama amemfuata huku nje, anamwambia Mona nisamee. Akasema no no no, no, siwezi nikakusamee. Wewe ni tabia yako na huwezi kuacha. Mara ngapi nakufumania, mara ngapi nakukuta na mwanamke unaniomba msamaha. Sasa sikiliza sasa hivi no, akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa Tekena ameingia ndani huku anakutana na huyu mwanamke, na huyu mwanamke anamuuliza ni nani? Akasema wewe sikiliza, achana haya mambo, tushaharibu huko, wewe tuendelee na ku have fun, twende chumbani tukaendelea mambo yetu. Basi huyu mwanamke pia akawa ameondoka zake. Akasema unaenda wapi na nguo zangu? Rudisha basi nguo zangu. Akasema wewe ni mpumbavu nini? Basi unaambiwa yule mwanamke pia akaondoka. So Tekena akawa amekosa vyote. Unaambiwa Mona amerudi huku nyumbani na mawazo na hasira, akawa anasikiliza kipindi kile cha mapenzi. Na leo huku Kaila alikuwa anaongelea kitu cha heartbreak, yani kuhusiana na mtu ambaye ulikuwa unampenda unamwamini, lakini mwisho wa siku amekuacha kwenye njia panda na amekuacha na maumivu. So anasema kwamba kila mmoja anaweza ongelea kitu ambacho kinamsibu kwenye maisha yake mapenzi. Kwa hiyo akawa ametaja simu pale, namba ya simu kwa ajili ya watu wapige simu. Unaambiwa akawa amepiga msikilizaji wa kwanza akaeleza sababu yake. Na hapo hapo unaambiwa Mona akaona hii ni sehemu pekee ya kuweza kutoa machungu. So akapiga simu pia. Akasema, "Hey, unaitwa nani? Unatokea wapi?" Akasema, let's say mimi naitwa tu Miss X. Akasema, okay Miss X, una shida gani? Akasema, mimi bwana na mpenzi wangu ambaye kila wakati yeye ananichiti, kila wakati ananichiti, lakini amekuwa akirejea na kuniomba msamaha. Na mimi namsamehe kwa sababu nampenda, lakini inafikia hatua sasa nachoka. Sasa sielewi nifanye kitu gani mpaka sasa hivi niko njia panda. Naomba mnishauri, umeone. Basi unaambiwa Kela akamwambia kwamba sikiliza, wewe ni mwanamke ambaye una mambo mengi sana ya kufanya, una muda wa kujitekea mwenyewe, na kama ulikuwa unapata nafasi ya kuweza kumjali mpenzi wako na yeye alikuonyesha kujali wala kuheshimu, basi anza kujijali mwenyewe. Tengeneza muda kwa ajili yako, achana na huyu jamaa ambaye hakuheshimu na anakudharau mpaka hapo, umeona. So umeona kama amepata ushauri kwa Kayla kupitia kipindi chake cha redio, akaona okay sawa, nashukuru, umeona. So huku unaambiwa Tekena yuko na Richi anamhadisia kwamba oya mwanangu, yani sasa hivi nimeharibu kabisa, yani unaambiwa umeona hataki hata kunisikiliza, nifanye kitu gani? Richi anasema unadhani mimi nitakutetea vipi? Nitakuwa rafiki mnafiki nikisema kwamba eti oh, Mona amekosea? Hapana, wewe ndio unakosea. Akasema kwa hiyo upo saidi ya nani? Upo saidi ya Mona au uko saidi yangu kama rafiki yangu? Akasema no, lazima nikwambie ukweli kwamba unazingua mwanangu, umeona. So huyu jamaa yake naye leo anamkataa. Huku upande wa pili unaambiwa leo Amino anampigia simu Mona, anamwambia kwamba Mona, mambo. Akasema wewe ni nani? Akasema mimi ni Amino. Amino yupi? Akasema yule mtu ambaye umenitengenezea nguo. Akasema wow, nisamee sana, nilikuwa si save namba yako. Vipi? Akasema safi. Una shida yoyote? Akasema ya, nilitaka ni kutafute, kuna rafiki yangu amependa sana ile nguo niliyoshona kutokea kwako, anataka naye ashone kama ile ile. So hatakuwa na muda kuwa hapa, I mean Lagos, ana safari ya kwenda Abuja, so sidhani kama anaweza akapata time ya kuweza kufika ofisini kwako kwa ajili ya kupata vipimo. So maybe kama anaweza akakutumia mtandaoni na vitu kama hivyo hapo. Mona akasema haina shida, Mona anaweza akanitumia. Jamaa akasema lakini sidhani kama pia anaweza akajua vipimo vyake, lakini ingekuwa vizuri pia akufuate tu. Kwa hiyo nitumie address ya nyumba yako aweze kufuata mwenyewe ili asikusumbue. Basi Mona akasema haina shida na kutumia address, umeona.
So akawa amemaliza hapo na baadaye akawa anaendelea kusikiliza kipindi chake cha redio kuhusiana na Kaila, ambapo anaendelea kuwafundisha kuhusiana na mambo ya mahusiano. Na leo akapiga simu akasema kwamba da Kaila, nimefurahi sana kwa sababu ushauri wako umeanza kufanya kazi, kwa sababu nimeanza kumsahau yule mtu na maisha yangu yameanza kuwa mazuri. Basi Kaila akasema hongera sana. Sasa wakati anaongea maneno, kumbe bwana jamaa yetu Tekena alikuwa kwenye gari na alikuwa anasikiliza hicho kipindi pia. Anamsikia Mona. Mona anashukuru, anasema kwamba yule mwanaume ambaye alikuwa ananisumbua na nilikuwa na mchiti kila wakati na namsamehe, nimeamua kumwacha na nifanye mambo yangu kama ulivyoniambia. Basi Mona anasema umefanya kitu Kaila anasema umefanya kitu kizuri sana msichana, na hivyo ndo mwanamke strong anatakiwa awe. Basi unaambiwa huku Tekena akaanza kusema huyu ni mpumbavu. Sasa anaenda kuongea shida zetu kwenye redio kweli? Na huyu mwanamke anayemshauri kuhusiana na kuniacha mimi ni nani mpaka anafanya hivi vitu? Ataniona nijui vizuri. Basi unaambiwa jamaa baada ya kupata hasira leo asubuhi amemwamkia Kaila pale kwenye radio station yake na akawa amemvizia pale nje, akasema ehe, wewe mwanamke, wewe ndo unajifanya unajua sana kurekebisha mahusiano ya watu, Unakaa hapo ndani unaongeongea upuuzi, si ndio? Una akili vizuri wewe, unajua nimeachana na mpenzi wangu kwa sababu yako. Umeona? So Kaila akasema sikiliza, wewe ndo umeachana na mpenzi wako, mimi ni mshauri tu wa mahusiano. Akasema wewe ni mpumbavu, na nakwambia kitu kimoja, kama hutoweza kumshauri yule mwanamke aweze kunirejea utapata shida nyingi sana. Akasema kwa hiyo utanifanya nini? Akasema wewe nishakwambia usipofix mambo yangu utaniona mimi mbaya kama ondoka zake. Unaambia upande wa pili huku jamaa yetu baada ya kupewa address alitakiwa aje rafiki wa Amino. Amino akaja mwenyewe. Mona anasema mbona umekuja wewe? Si uliniambia atakuja rafiki yako. By the way, karibu. Jamaa akasema nikaribishe basi nikae kwanza. Basi akawa amekaa hapo. Akasema vipi, nikusaidie nini, maji, kinywaji chochote ambacho nakitaka? Jamaa akasema no no no, kaa wewe hapa. Basi Mona akawa amekaa. Jamaa akasema wow. Sema ukweli nilikuwa nataka nikuone mimi tu, hakuna rafiki yangu wala nini. Akasema kwa nini? Akasema ya, kwa sababu nimetokea kuvutiwa na wewe na tokea siku ya kwanza nimekuona nimekupenda sana. Mona. So Mona akaona kwa ulifanya hivyo kwa sababu ya kuweza kuchukua attention yangu na ulinidanganya kupitia kazi yangu. Sijapenda hicho kitu. Jamaa akasema ya, nisamee kwa hicho kitu ambacho nimekifanya, nadhani sio kizuri, lakini kwa sababu nimekuja hapa kwa ajili ya business na nilikuwa nakudanganya, basi angalia hili vazi nataka nitengeneze kama hili, niambie inakuwa vipi. Akasema okay, kuna material ambayo nadhani utayapenda zaidi, ngoja nikuletee. Basi akamletea material, akawa ameangalia pale na jamaa alikuwa anamwangalia yeye tu usoni, hata angalii material. Akasema kwa nini unaniangalia hivyo? Jamaa akasema kwa sababu wewe ni mzuri na nimekupenda. Umeona? Akawa amemuuliza vipi, una mpenzi? Wakawa wameishi hapo. Basi huku upande wa pili unaambia Tekena anazidi kumwambia Rich, anasema wewe Rich, una cha kunisaidia? Ongea na Mona basi aweze kunielewa. Rich anasema mimi naongea naye nini mwanangu, wewe ndio umeharibu kila kitu. Alafu nimesikia umeanza kumchunguza sasa hivi unakuwa kama kichaa mwanangu. Akasema hamna, yule mwanamke mimi nampenda na siwezi kumove on sehemu yoyote bila Mona. Naomba uweze kunisaidia kuweza kuongea naye. Rich akasema mimi nitaongea naye nini kama wewe hakusikiliza? Akasema basi ujaribu, umeona? So anamlazimisha rafiki yake pia aweze kumshawishi Mona aweze kurejeana. Basi unaambiwa leo ilikuwa ni siku ambayo huyu Amino alimtumia Mona zawadi, amemtumia kipeperushi pamoja na zawadi. So Mona amekisoma hapo, wewe ni msichana mrembo sana na hichi kitu nimekutumia hapa kwa upendo, kwa hiyo naomba uweze kukipokea. Basi akawa amefurahi sana baada ya kuona hiyo zawadi, na alianza ni kama vile kuingia kwenye feeling na mtu mwingine, akaanza kumsahau Tekena. Sasa unaambiwa leo anasikiliza kipindi cha redio huku na Kela wakati anaendelea kutangaza hapo, unaambiwa akawa amepiga simu nani? Tekena, na akasema kwamba mimi niite tu mtu ambaye sijulikani, lakini nataka nikwambie kitu. Hivi unafahamu wewe ndio unaharibu mahusiano ya watu? He? Basi Kela akana nasikia anasema kwa nini unasema hivyo? Akasema ndio, kwa sababu wewe watu wanakusikiliza wakizani kwamba wewe ni mtu ambaye unajenga mahusiano, kumbe wewe ndio chanzo cha mahusiano ya watu kuharibika na umeharibu mahusiano yangu na nakuchukia sana. Basi anaongea hivyo. Kumbe bwana, si unafahamu Mona anapenda kusikiliza hichi kipindi, akawa anakisikiliza na anamsikia Tekena anaongea maneno hapo. Kela akamwambia sikiliza kaka, wewe ndio mtu pekee ambaye umeharibu mahusiano yako, kwa hiyo sidhani kama mimi nahusiana. Alafu by the way nimeshakujua wewe ni nani, kwa hiyo naomba ukate simu, na kama unahisi hauna kitu kingine cha kuongea kuhusiana na mahusiano basi uweze kukata simu. Mona kama ameshangaa, huyu Tekena kwa nini anafanya hichi kitu? Umeona? So hichi ni kitu ambacho kilimshangaza sana Mona, na huyu pia Kela akaona huyu mwanaume kweli ni kichaa. Umeona? Sasa leo unaambiwa ikabidi Mona amfuate nani? Amfuate Tekena nyumbani kwake. Akasema hivi Tekena, una nini wewe? Mbona ukubali kwamba mimi nimekuacha? Kwa nini ukubali kwamba mimi ni move on na maisha yangu mengine? Kwa nini unaanza kunichunguza na unanifuatilia kila sehemu? Tekena akasema no, unajua mimi nakupenda na siwezi nikakuacha hivi hivi. Akasema sikiliza, jiheshimu. Umekuwa ukinidharau sana, ukinicheat. Kwa nini unataka kuendelea kuwa na mimi na kama unaweza ukawa na mimi afu ukawa unanicheat? Jamaa akasema nishakwambia ni makosa nimefanya, naomba unisamehe. Tufix haya mambo. Akasema sikiliza, kubali kwamba mimi na wewe hakuna kitu kinachoendelea na uache kuenda kujiaibisha kwenye redio, kwa Sababu unajiaibisha wewe mwenyewe. Tekena akasema mimi nitafanya chochote kwa ajili yako, nakwambia. Akasema utajua mwenyewe, lakini mimi na wewe tumeshaachana. Please naomba uniache. Akaondoka zake. Basi unaambiwa muda huo akawa amepitia kwa nani? Amepitia kwa Amino. Amino amemkaribisha leo Mona nyumbani kwake. Amino amemwambia karibu. Basi Mona anashangaa ile nyumba ilikuwa ni nzuri. Jamaa ana pesa by the way. So ameisifia sana nyumba ya jamaa, akasema hii ni nyumba ambayo ukikaa vizuri inaweza kaa ya kwako. Basi Mona akawa anafurahi tu hapo. Jamaa akawa amemletea kinywaji pale, Mona akawa anaongea na simu hapo, tunamuona jamaa yetu amerudi hapa na akamwambia kwamba muda wote tunaongea na simu kuhusiana na kazi. Yaani wewe mwanamke huna muda wa kupumzika. Basi Mona akasema kwamba unajua mimi napenda sana kazi yangu na napenda sana fashion. Japokuwa watu wananichanganya wateja, lakini napenda kazi yangu. Jamaa akasema sikiliza, hivi unajua ukiwa mtu wangu mimi huna haja ya kuhangaika kufanya kazi, nitakuwa nakupatia kila kitu. Umeona? Basi akasema ngoja nikufanyie tu kwenye nyumba yangu, twende nikakuonyeshe nyumba yangu ilivyo. Basi akawa ameenda. Basi unaambia siku nyingine leo Kaila ikabidi akutane na Mona, na Mona alikuwa amemuomba aweze kukutana na huyu Kaila mtangazaji. Akawa amemshukuru sana kwa ushauri ambao amempatia na akawa amemuomba msamaha kwa kitu ambacho Tekena aliweza kukifanya kwenye kipindi kilichopita. Basi Mona akasema usijali kila kitu Kaila akasema usijali kila kitu kitakuwa sawa. Basi anapomtoa hapo nje ya redio, si jamaa yetu Tekena akawa amekuja hapo na alikuwa amemfuata nani? Amemfuata leo huyu mtangazaji ambaye ni Kaila. Kaila akasema kwa hiyo wewe huwa unanichunguza, kwa hiyo unanifuatilia, si ndio? Umeona? Hichi ni kitu ambacho Mona pia akaanza kuwa na hasira, akasema kwa nini unafanya hichi kitu lakini Tekena, kwa nini ukubali kwamba mimi na wewe tumeachana? Jamaa akasema sikiliza nikwambie kitu Mona, mimi nakupenda sana na siwezi kabisa kukubali hivi kirahisi rahisi. Kama unataka mambo yawe sawa basi uweze kunikubalia tuweze kurejea kama mwanzo. Basi ikabidi tu hapo ili Mona asimkele Kaila, akamwambia kwamba tuondoke. Basi unaambiwa jamaa yetu Tekena akamwambia Kaila kwamba nisamee, umeona? So ikabidi leo Mona akubali kupanda kwenye gari ya Tekena. Tekena akamwambia naomba nisamee na uniambie unaenda wapi? Akasema nipeleke kwenye hii nyumba niliyokupatia address, kuna kitu ambacho nataka nipeleke. Basi unaambiwa amefika hapa, kumbe alikuwa amekuja kwa Amino bwana. Amino akawa amekuja hapo na akamwambia kwamba nilikuja hapa kukuletea ujumbe mpya kuhusiana na ile nguo kwenye mambo ya updates, umeona? Basi akasema okay, kutana na Tekena. Tekena akawa amemsalimia jamaa yetu Amino, na Tekena akawa amejua kabisa wamerejeana tayari na nani na Mona. Akasema wewe ni nani? Akasema mimi ni mteja wake, hajakwambia? Akasema oh, okay sawa. Basi huo wakati akaanza kumuuliza yule ni nani, anamwambia Mona. Mona anasema ni mteja wangu. Akasema mteja wako ndio maana alikufanya uwe busy usiongee na mimi na usinisamee, si ndio? Kwa hiyo ndio huyu jamaa alikuwa anakufanya uko busy, si ndio? Mona. So Mona akaanza kuchukia, akasema kwa nini unaongea maneno, kwa nini unanikaripia wakati unajua kabisa wewe ndio ulikuwa una makosa? Basi wakaanza kuongea hapo na wakajikuta tena wanazozana. Hichi ni kitu ambacho kikazidi kumkera Mona. Basi unaambiwa leo jamaa yetu nguo yake imekamilika na tunamuona Mona amempelekea mshikaji. Mshikaji anaisifia sana ile nguo na akaanza kumsifia pia Mona. Akasema kwamba hivi unafahamu Mona wewe ni mzuri sana. Una mpenzi? Basi Mona akasema unajua mahusiano niliyotoka yamekuwa ni complicated sana. Na uliyemuona siku ile ndo mpenzi wangu. Hatuko sawa, umeona, na sasa hivi naweza kusema niko mwenyewe. Kwa hiyo sidhani kama naweza nikaingia kwenye mahusiano sasa hivi karibuni hivi. Mwana jamaa akasema kwamba ungenipatia nafasi mimi ningekufanya uwe mwanamke ambaye ungejivunia sana. Kwa sababu mimi na pesa na kila kitu na nisingekutaka hata ufanye kazi. Umeona? Mona akasema no, kwenye kazi hapana. Mimi nataka niwe fashionista mkubwa sana Nigeria. Kwa hiyo napenda sana kufanya kazi. Umeona? Jamaa akasema lakini sawa. Yote haya tunaweza kufanya pamoja na nikakufungulia kampuni kubwa ambayo itaweza kufanya nini? Kutambulisha kazi zako. Basi jamaa anazidi kumtongoza Mona hapo na anataka kupewa nafasi. Akamwambia hata kama unikubalie kirahisi rahisi, nipatie nafasi kidogo kidogo uweze kunijua vizuri. Basi unaambiwa usiku ikawa imefika na Mona alikuwa anataka kuenda nyumbani. Sasa akati anasubiri taxi hapo imeitwa, Tekena si akatokea bwana. Wakawa wameshangaa Tekena ametokea wapi? Akasema kwa hiyo muda wote huwaga unakuja kwenye nyumba kwa mpumbavu. Huyu ni nani? Huyu ni mpumbavu gani hapa? Mona, ni nani huyu? Mona akasema no, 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 huyu ni mteja wangu na usimwambie maneno machafu kama. Akasema mteja wako vipi? Umeona? Wewe ni mwanamke ambaye kumbe muda wote una mwanaume mwingine afu unajifanya kama mimi ndo na makosa, si ndio? Akasema umeanzisha mambo leo. Jamaa akasema oya, kwani vipi? Mbona unamkaripia huyu mwanamke? Akasema wewe unaongea kama nani? Umeona? Afu wewe unaongea kitu gani? Wewe kausha hapo, umeona? Mona akamwambia no, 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 Tekena, naomba uweze kuacha hichi kitu na uondoke. Jamaa akasema kwamba kwani huyu ni nani? Ndio boyfriend ambaye ulikuwa unatoka naye? Mbona kama anaonekana hana akili vizuri? Jamaa akasema sina akili. Hivi unanijua vizuri wewe mshikaji? Okay, poa. Nimeshakukalili sura yako na nisikuone sehemu yote. Sawa? Akawa amechekelea, ameingia kwenye gari. Akawa ameweka kiapo kwamba asimkute Amino sehemu yote. Akawa ameondoka. Basi Amino akasema kwa hii hali ngoja nikupeleke mwenyewe nyumbani. Basi unaambia kweli siku ya leo kuna huyo rafiki yake na Mona alikuwa amekuja nyumbani, anaitwa Lisa. Mona Yesu amekuja hapo akawa amemkumbatia Mona, ni marafiki wa muda mrefu sana. So amempigisha story akasema, mwanamke unapendeza kila siku wewe, una kitu gani ambacho kinakufanya upendeze hivi? Basi wakawa wanasifiana hapo na vitu kama hivyo hapo. Huku jamaa yetu Tekena yuko na rafiki yake Richi anamuomba ushauri, wao Nini, nimemkuta Mona kwenye nyumba huyu jamaa ambaye anasema eti ni mteja wake. Hichi ni kitu ambacho kinanishangaza. Alafu ndio maana nisamee, kumbe kuna mwanamume mwingine ambaye anampa kichwa huko nje. Jamaa yetu akamwambia kwamba sasa mwanangu, wewe mwenyewe ndio ulizingua. Sasa mimi hapo sidhani hata kama naweza nikakushauri chochote. Ila endelea kumpa wakati na endelea maybe uweze kufanya vitu ambavyo anavipenda yeye na anaweza akakusamea. Jamaa akasema sijui hata nianzie wapi, lakini okay, nimepata idea. Akampigia leo Kaila yule mtangazaji na akamwomba msamaha kwa kitu ambacho alikifanya kwenye kipindi chake siku ile. Na akasema kwamba naomba unisaidie kitu kimoja, naomba uweze kunisaidia kuongea na Mona. Mimi nampenda sana, nataka nirejeane naye, sitaki kabisa kuweza kumpoteza. Huyu Kaila akasema sawa, nitafanya hivyo na maybe tutaangalia itakuwa vipi. Umeona? Basi kweli unaambiwa huku upande wa pili, Mona alikuwa anaenda kwa Amino, ameitwa kwenye waende kutoka out. Basi huyu rafiki yake anamwambia hivi, huyu ndio kijana ambaye unampenda sasa hivi nini? Baada ya kuachana na yule mwingine ambaye alikuwa ni kichwa maji. Akasema ya sijui, ila ni mtu ambaye nime hang out naye tu siku kadhaa. Akasema nataka nimuone alivyo bwana. Umeona? So ghafla unaambia kweli jamaa wetu Amino akawa ametokea hapo na Mona akawa ametoka na rafiki yake Lisa. So Lisa akawa amemuona huyu jamaa mwenyewe hapo na akawa amemsalimia, umeona. So Mona akawa ameingizwa kwenye gari na wametoka sasa out. Wametoka out huku wameagiza chakula vizuri tu, basi mhudumu ameleta chakula hapo na bahati mbaya wakati anamimina wine, si akamwagia bwana Amino. Amino ana attitude fulani hivi ambayo ni ya kipuuzi sana. Baada ya kumwagia kinywaji unaambiwa akampiga kibao huyu mhudumu, akasema uoni wewe ni mpuzi nini? Angalia ulivyonichafua. So hichi ni kitu ambacho Mona akawa ameshangaa, huyu jamaa mbona ana hasira za karibu hivi afu kitu kidogo tu kama hicho hapa hajamwagiwa hata sana. Jamaa akasema hivi unaona huyu mpumbavu? Naweza nikamripoti kwa bosi wake aachishwe hata kazi. Mona akasema huna haja kufanya hivyo kwa sababu amefanya kitu cha kawaida tu, umeona. Basi alivyorejea nyumbani amechoka kweli kweli. Akamwambia Lisa rafiki yake kwamba oya, siamini hata nilichokutana nacho huku. Yule jamaa yule mfanyakazi kamwagia bwana kinywaji kidogo. Kwa nini asianze kumpiga mabao? Yaani mimi hata sielewi mwanaume ni mwanaume aina gani. Sijui tu ni hasira au ni siku mbaya tu ilikuwa kwake. Akasema usijali bwana, itakuwa ni siku mbaya tu, ila huyu jamaa nilivyomuona mimi anajiheshimu, ni hot, ana pesa. Kwa hiyo endelea kumvumilia, umeone. Basi alikuwa hajajua vizuri tabia huyo mshikaji iko vipi. Huku unaambia upande wa pili jamaa yetu Tekena amempigia leo simu Kayla na akamwambia kwamba nataka leo niongee kitu kwenye kipindi chako. Kayla akasema sawa, usiongee matusi, tutakutana kwenye show. Basi unaambiwa kweli show imeanza hapo, na huku upande wa pili Mona alikuwa anasikiliza ile show kama kawaida yake, na akajikuta anamsikiliza nani? Anamsikiliza Tekena. Tekena akawa analalamika, anasema kuna huyu mwanamke nampenda, anajua nimemkosea mambo mengi, lakini natamani sana niweze kupata msamaha kutokea kwake kwa sababu nampenda kidhati. Basi unaambiwa rafiki yake pia na Mona akawa amesikia akasema da, huyu kijana ndo anaongea maneno, mbona anaongea romantic na anaonekana kama vile kweli amekiri haya makosa ambayo ameyafanya. Msamehe bwana, ni romantic hii kitu. Mona akawa ameondoka, akaona rafiki yake naye anaongea mambo gani, haeleweki. Muone. Basi upande wa pili huku unaambiwa ikabidi Kayla aweze kukutana na Tekena siku ya leo, na Tekena akamshukuru kwa kitu ambacho ameanza kukifanya kwa ajili yake. Na Kayla akasema kama unampenda huyu mwanamke kweli mpiganie, na nadhani utakuwa ni kijana mzuri, ni vitu vibaya tu ambavyo vinakupitia pitia sometimes. Akasema ndio, mimi ni mtu ambaye nampenda sana yule mwanamke na sidhani kama na uwezo wa kuishi bila yeye. Umeona? Basi wakawa wanapiga story hapo. Upande wa pili bwana, leo Amino yuko na Mona amemkaribisha kwake. Basi Mona akawa anakula hicho chakula hapo na akasema nilikuwa nategemea tutapata salad kama nilivyosema. Akasema okay, ngoja nimuite mfanyakazi. Mfanyakazi amekuja hapo akasema vipi, mbona hujaandaa salad? Basi mfanyakazi akasema do boss, nilisahau kulikuwa na listi nyingi sana ya chakula afu pia salad haipo humu ndani. Basi unaambia akaanza kumtukana. Mona akawa ameshangaa. Huyu jamaa kitu kidogo tu kama salad anaanza kutukana mfanyakazi. Akasema una akili vizuri wewe? Wewe ni mpuzi, sikulipi pesa mimi wewe. Hiyo salad kama ipo uniambie mimi nikupe pesa ukanunue. Mona akaona mbona hii sio kitu hata cha kupiga kelele. Akamwambia no, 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 usimfanyie hivyo. Mbona ni kitu cha kawaida tu. Basi jamaa akasema hamna, huu ni upuuzi. Basi unaambia Mona alivyorudi nyumbani akamwambia rafiki yake Elisa kwamba yule mwanaume bwana nadhani ana temper za ajabu. Kitu kidogo tu anapiga kelele. Na leo pia ameweza kumtukana mfanyakazi wake kwa ajili ya salad tu. Basi amemwambia hapo rafiki yake, na rafiki yake anashangaa, du, jamaa atakuwa na attitude ya ajabu. Atakuwa anapiga hata mwanamke huyu. Basi unaambia leo pia Mona ameenda kwa Amino na alikuwa amechelewa kwa sababu alitakiwa kukutana muda mapema lakini akachelewa kidogo. Basi anamwambia da, leo nilienda kwa mteja nikampelekea bidhaa yake, na baada ya hapo nikawa nataka kuja, kuna mteja mwingine akanipigia, yani nisamee nimechelewa kidogo. Jamaa yetu akasema kwamba kwa hiyo wewe unathamini sana kazi yako kuliko kukutana kwetu.
Mona akasema lakini hapa ni kazi, huyu ni mteja wangu ambaye amenipatia pesa nyingi sana. Akasema shingapi? Shingapi amekupatia nyingi ambazo mimi siwezi kukupa? Niambie nikulipe hizo pesa zote. Basi jamaa akaanza kuleta kama dharau hivi kwa huyu mwanamke. Mona akasema no, heshimu kazi yangu kidogo, kwa sababu unaongea maneno makali sana. Akasema maneno makali vipi? Hivi unajua mimi naweza kukulisha wewe nikalisha familia yako na kila mtu ambaye yupo karibu yako, eh? Akasema no, kwa nini unaongea maneno? Mona akawa amechukia na akawa ameondoka zake. Basi amerejea nyumbani akamwambia tena rafiki yake Lisa, akasema hapana, siendi tena kwa yule mwanaume. Yule mwanaume ni mpumbavu, hana akili kumbe yule jamaa. Basi Lisa pia akaanza kushangaa, huyu jamaa ni hatari. Yaani hata kazi yako anaidharau. Akasema yaani mimi sielewi. Kumbe muda wote alikuwa anataka tu kuweza kunipata mimi, na nashukuru Mungu sijafanya naye chochote. Umeona? So upande wa pili leo tunakuja kumuona Mona ameitwa na Kayla hapa, na Kayla kwa sababu aliahidi kumsaidia Tekena, akamwambia kwamba hivi unajua kwamba yule mwanaume ambaye amekukosea sana, amekuchiti sana, nakupenda sana kwa sababu amenitafuta mimi na ameomba niongee na wewe. Umeona? So Mona anasema hapana, yule amekwambia tu kwa sababu anataka tu kuwa na ukaribu na mimi, lakini najua atanichiti baada ya hapo. Basi akawa amemaliza maongezi naye akasema mfikirie kidogo. Umeona? So leo alivyokuwa kwenye show Kayla akawa anaongea kuhusiana na misamaha na vitu kama hivyo hapo. Unaona? Yaani ni kama vile alikuwa ana educate vitu. Basi unaambiwa huku upande wa pili nyumbani kwake Tekena akaja yule mwanamke ambaye ni Susan ambaye alifumwa naye mara ya kwanza kabisa na Mona alipokuja nyumbani. Akamwambia umefuata nini kwenye nyumba? Akasema sijakufuata wewe, nimesahau kadi yangu, niliacha hapa kadi yangu nyumbani kwako. Naomba kanichukulie kadi yangu. Jamaa akasema haya poa, subiri. Basi alivyoenda unaambiwa Mona baada ya kusikia yale maneno kutokea kwa Kayla, akawa amempigia simu leo Tekena na wamalize. Sasa bahati mbaya bwana, si huyu mwanamke alikuwepo nyumbani. Akawa amepokea simu akasema wewe ni nani? Umeona? So Mona akawa amejua kabisa kwamba Tekena yuko na mwanamke mwingine. Umeona? Na huyu mwanamke akasema kwamba Tekena amechoka, usiku mzima tulikuwa na kazi nzito sana, kwa hiyo sidhani kama anataka kuongea na wewe. He? Basi Mona akazidi kukasirika baada ya kitu ambacho aliona alihisi kinaendelea. Basi jamaa yetu amekuja hapa amempatia kadi yake akasema vipi, mbona una simu yangu? Akasema hamna. Kuna mtu alikuwa anapiga nitaka nikuletee. Jamaa akasema ah, poa, kwa heri. Basi mwanamke akawa ameondoka. Basi akugundua huku upande wa pili unaambia Mona anaongea na Lisa anasema aisee, Tekena siwezi nikampigia tena na sitaki kumuona. Imagine nampigia simu nimalize mambo na yeye, ameniomba msamaha, amemtuma na Kayla, lakini bado eti kuna mwanamke ambaye amelala naye usiku wa jana. He, Lisa akasema mwanaume naye ni wa ajabu. Sasa kwa nini anakutaka kati ana mambo mengi bado? Akasema mimi sielewi na mimi sielewi kabisa mambo ambayo yanaendelea sasa hivi kwenye mahusiano. Umeona? Basi unaambiwa huku upande wa pili Tekena alikuwa amekuja leo nyumbani kwa Mona na akamkuta Lisa. Lisa akasema unafanya nini mwanaume ambaye una haya wewe? Umeona? Basi jamaa akasema no, najua kitu ambacho kimeendelea. Simu yangu alichukua mwanamke mwingine na najua kabisa Mona alizani mimi nipo na yule mwanamke. Akasema hawezi kuelewa, naomba tu uweze kuondoka ise. Ondoka. Umeona? So jamaa yetu alikuwa ana njia zaidi ya kuondoka. Basi ameondoka leo. Kayla pamoja na Mona wakawa wamekutana na ikabidi leo Kayla baada ya kuongea na Tekena na Tekena kumweleza kila kitu Kayla amwambie Mona kwamba alikuwa yule mwanamke ambaye amfuma naye mara ya kwanza alikuja alisahau kadi, so ameenda kuchukua kadi kwa Tekena ndo akaiona simu yako akaamua kumkomoa Tekena. Basi huyu Mona akasema siwezi nikafanya hichi kitu, unaambiwa Tekena katokea hapo. Akataka kuondoka, umeona? Tekena akasema nisikilize kwa makini, unajua Mona mimi nakupenda sana. Na siku ile yule mwanamke alisahau kadi baada ya siku ile ambayo ulitufuma, so alikuja kuchukua kadi yake, alafu baada ya hapo mimi nienda kumchukulia chumbani nikakuta ameshika simu yako, amini simu yangu ambayo wewe ndo ulinipigia. Umeona? Sio sikujua hata ameongea kitu gani na wewe, umeona? Lakini jua kabisa toka umeondoka mimi sijaifanya hata mapenzi na mtu mwingine, mimi nakupenda sana. Akanazidi kumwambia haya maneno Mona. Mona akasema wewe ni muongo, lakini jamaa kama amejitetea sana pale. Na Kayla akamwambia pia msamehe, umeona? Basi upande wa pili kunakuja kumuona jamaa yetu Amino leo amekuja kwa nani? Kwa Mona. Amemletea zawadi hapo na ameingia kibabe kama unavyomuona, anampatia zawadi hii ya kwako hii. Umeona? So jamaa yetu mimi nimeona akamwambia naomba uweze kuondoka. Akawa ameingia jamaa yetu Tekena hapo. Tekena akamwambia unafanya nini hapa? He? Amino akasema wewe ulisema umeachana na huyu jamaa. Akasema nisikilizeni, msinipigie kelele hapa. Niambieni mnataka nini? Umeona? So ikabidi hapa jamaa yetu Amino aseme kwamba mimi nakuhitaji wewe, unajua nakupenda na wewe si ulisema unanihitaji pia, ndio maana ukawa unanipatia muda. Kwa nini ulikuwa unanipatia muda sasa? Basi unaambiwa Mona akasema nilikuwa nakupatia muda kwa sababu nilikuamini, nilijua ni mwanaume ambaye unajielewa, lakini kumbe wewe mwenyewe ni chizi. Kwa hiyo sikutaki tena hapa. Naomba uondoke nyumba yangu. Jamaa yetu Tekena akasema wewe umesikia, ondoka mzee. Umeona? Basi unaambiwa hapa Tekena kaeka mabavu, naambiwa. Akasema wewe umeambiwa uondoke, ondoka. Umeona? So jamaa yetu na Tekena wakataka kugombana. Basi Mona akaamulia akasema wewe si uondoke tu, kwani kuna shida gani? Basi jamaa yetu akaamua kuondoka zake. Umeona? So Tekena akawa amemtoa leo out Mona na akamwomba msamaha, na by the way alikuwa amemnunulia hereni fulani hivi za ghali sana. Ile Tekena I mean Mona akasema mbona hizi Eleni ni za bei sana. Akasema nafanya chochote kwa ajili yako, nisamee, ujue nakupenda na tuanze upya. Basi akawa amefurahi kweli kweli. Leo kwenye kipindi cha Keila bwana, si wakawa wamealikwa kama wageni waalikwa hapo kwa ajili ya kuweza kuaminisha watu kwamba walikuwa wamegombana na wameweza kupatana. Basi wakawa wamefurahi sana, na Tekena akaalikwa kwenye mic akazungumza kwamba jamani, mimi nilifanya makosa mengi, nilikuwa namchiti mpenzi wangu, nilikuwa nakosea sana, lakini jua nini, yote nilikuwa nayafuata huko nje nilikuwa sioni kama anafiti kwa mwanamke wangu ambaye nilikuwa naye Mona. Mona alikuwa ni kila kitu kwenye maisha yangu na niliona kabisa siwezi nikaishi bila yeye, ndio maana nimekuja leo kumwomba msamaha hapa. Na by the way tuligombana, lakini sasa hivi tumerejea, tupo pamoja. Kwa kila kitu ambacho kinapitia kwenye mahusiano, kama unahisi kama uligombana na mpenzi wako na huwezi kurejeana naye, basi inawezekana kabisa. Mona so ameongea maneno ambayo yalikuwa ni inspiration kwa watu wengine ambao wanasikiza show, na Mona pia akaongea akasema, by the way alinikosea sana huyu kijana, lakini nampenda, so nadhani tumejua tulipokosea, tulipoteleza, basi tumerejeana tena kwenye mahusiano. Basi unaambiwa Kela akawa amemaliza show pale na wakawasifia sana, wakatoka out wakaenda kufurahi pamoja, na unaambiwa siku hiyo hapo Tekena mpaka akaanza kumkiss Mona hapo, basi unaambiwa Kela anasema jamani sio hapa, wakaendelea kukiss hapo, na by the way mapenzi yao yakaendelea kama kawaida. So movie yetu kama imeishia hapa. By the way, niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo. Mimi ni CK. Napenda kuona comment yako. Thank you for your time, thank you for watching. Usisahau kusubscribe. Bye bye.